Kama unaweza, tunaweza enda huko, naweza kupeleka tu, lakini mwisho aliomba mahali mahala hapa, sijui kama anaweza kuwa hapo.
So mlikuwa mnaomba na yeye mkitoka hapa mnaenda huku.
Tulikuwa tukiomba, tuliomba mara tatu.
Yeah.
Tunaweza angalia mahali pengine hapa
Hebu tuangalie hapa.
kama tunaweza mpata. Collins ni mtu mzuri, tukimpata shida itaisha. Wacha tuone.
Huku penye kuna kichaka hivi pia alikuwa anakuja huku.
Alikuwa anakujanga, hata alinishangaza. 7 days mfululizo kama akunywi hata maji.
Anaomba.
Tuliomba hapa, mala hapa na ndio sasa hapa yuko.
Hata naona hata hapa ni kama
Si alikuwa hapa. Sasa tuliomba hapa, huyu mtu anaomba 7 days mfululizo bila kukunywa hata maji, hata kuonja chochote. Hata alinishangaza.
Yeah.
Tunaweza mtafuta kwingine pia. Wacha tu tuende tumwangalie.
Hebu tunaona.
Collins alinisaidia.
Naomba tu Mungu amsaidie pia yeye.
Tutampata tu, tutampata tu. Collins ni mtu mzuri. Wacha tu tumtafute. Tuliomba nini sehemu tofauti tofauti. Wacha tumwangalie hapa ndiye tuweze kumpata. Hata hapa alikuwa hapa.
Hapa pia alikuwa.
Alikuwa hapa. Umeogopa?
He? Hapa kunaogopesha sana.
Usiogope.
Sana sana.
Usigopeshe. Alikuwa hapa. Sasa alikuwa pale, ndio pale pia hayuko. Sasa hapa pia hayuko. Twende tu polepole tumtafute kama tunaweza pata mahali pengine. Tunaona kama yuko. Si ndio?
Na venye watu walikuwa wanamuongea mabaya.
Wachana na hao wajui.
Na venye Collins alikuwa anasaidia, tulikuwa na yeye anaombea wengine wakiwa na imani wanapona.
Mimi ndiye nakuambia uzuri wa huyo Collins. Hata.
Hapa chini.
Basi unaona hapa? Pia alikuja tukaomba, akatuombea hapa. Aliomba hapa, unaona? Hapo.
Hapo pia ni kama alikuwa hapa.
Basi hapo pia yuko. Tujaribu huku kama tunaweza mpata. Kama tunaweza mpata. Twende tu.
Basi ni kama venye mliomba mahali patatu pia alikuja tena akasonga tena.
Huyo we wenye wajui, wenye wamjui huyo mtu ndiye wanaweza muongelelea vibaya.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini mimi kwa upande yangu, hai.
Najua hata tukimpata atakuwa na nguvu ya kuombea watu.
Yule ako na nguvu. Nimekuambia 7 days mfululizo kama hakuna ile kitu inaingia kwa ulimi. Ule jamaa kuna nguvu, ako na roho, anaomba.
Na sasa najua akitoka hivi ama tumpate, wengi watakuwa watapona, wengine watacelebrate. Unaona? Sasa kuna wenye wanaongea mabaya juu yake, Collins mara tu anatusaidia, tulimpatia hii hakufanya, tulimpatia hii hakufanya.
Utaona we mwenyewe. Hiyo ni kawaida ya binadamu.
Maybe imani yao ndio ikifanya hakufanya hiyo kitu.
Hiyo ni kawaida ya binadamu. Unacheza na binadamu. Kama walisaliti hata Yesu, unasema nini kwa binadamu?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Collins, mimi ndiye nakwambia tumtafute tu, nikusaidie tu kumtafuta. Tukimpata, wacha tu.
Naomba tu, naomba tumpate.
Wacha tuombe tu, tuangalia pale pengine.
Sasa anaishiaje bila kukula, kukunywa?
Nakwambia huyu jamaa si alinishangaza. Nakwambia tena narudia.
Haki Collins.
Collins.
Mimi ndo sasa ameniweka machungu kwa kumtafuta. Napata maneno zingine mara sijui alikuwa huku.
Ni ngumu apatikane, lakini wacha tu tujaribu tumtafute, tutampata tu. Tutampata tu.
Haki Mungu, naomba tupate Collins. Collins tafadhali.
Hata unaona kwa hii mawe alikuwa amekaa hapa. Mwisho tulikuwa na yeye hapa hii area. Tulikuwa na yeye hapa.
Kwa hii mawe.
Kwa hii mawe pia alikuwa anaomba. Huyo Collins anaomba. Nakwambia anaomba.
Oh God, please, please. Tafadhali tupate Collins.
Tupate Collins.
Sikia tu maombi yetu.
Hata tutampata.
Watu wanaumia sana sana. Wanataka Collins awasaidie.
Wagonjwa watapona.
Tukimpata mambo itakuwa sawa.
Huku juu pia mlipanda?
Tulikuwa tumepanda hapa juu kuelekea pale kwa ile kichaka, na usiogope, usiogope.
Hebu nielekeze tuangalie.
Nikuelekeze? Acha nikuelekeze. Tulikuwanga tu kutembea tu hapa hivi tukiomba. Nimekuambia alikuwa kwa hii nini?
Hata we Collins amekusaidia.
Kwa hii
Tangu tukue Kisumu huko kwenyu.
si ndio? Sasa we ulikuwa huko.
Nilikuwa.
Tulipata usaidizi, tulipata.
Na zile vitu zilitoka wapi? Zile vitu tulitoa kwenu?
Unaweza jua,
Mtu alituma.
unaweza jua. Si huyo Collins alinena zote zile vitu alitoa.
Na hata venye ulikuwa mgonjwa na kwa nyumba ya sister yako.
Si nilikuwa nimesaa kufa, mimi nilikuwa nimejijua hata. Mwenye alinitoa kwa kitanda si alikuwa ni huyo Collins.
Aki Collins, naomba tu tukupate. Usaidie wengine.
Hiyo siku ukikumbuka tukiwa Kisumu, si unaweza kumbuka venye alikuwa naomba na amekauka mdomo na ajali.
Saidie wengine. Ajali.
Ajali, lakini aling'oa maneno zote alikuwa akisema, alikuwa akinena, ilikuwa nafanyika.
Ni kweli. Hata mi nakumbuka tukienda safari na yeye, hakuna chochote tulikuwa tunakula. Yeye mwenyewe tu ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba.
Yule anaomba 7 days, naweza kumbuka nilikuwa na hesabu. Nikashangaa, huyu mtu anaweza omba kwa hayo masiku zote.
Hebu tuangalie huku kama tunaweza muona.
Hata.
Juu naona ni kama na
Kumbe hata wewe una basi. Hata hapa alikuwa anakujanga, naomba, naomba, hapa alikuwa naomba hapa, mahali hapa.
huku pia yuko.
Hapa pia yuko, hata nipande na hapa juu nione. Lakini tutembee tu pole pole tutampata. Hayuko. Hapa yuko.
Hii kichaka yote.
Hiki cha yote hayuko.
Aki Collins.
Kai Collins. Collins ukimpata. Wacha tu tujaribu, tujaribu tutampata. Usiwe wasiwasi.
Aki Mungu wangu, Collins apatikane tu.
Hapa atapatikana. Kama Kisumu alienda akatoa yote, hakuna yale alibaki. Ndio sababu mimi nimepatikana mahala hapa. Dada yangu alipona, ndugu yangu, yani wagonjwa wote wenye walikuwa na shida yote huko Kisumu walipona, walipona kwa sababu ya Collins. Collins ni mtu wa maana.
Ni kama pia nashuku Collins alikataa nisimfuate juu ya hiyo kuomba. Ndio nisimuweke kwa mtandao. Ni kama alikuwa anafunga na kuomba.
Ile alikuwa anafunga na kuomba.
Haki ya Mungu Collins.
Collins, Collins utampata,
Juu nilikuwa naye amesaidia wengi, wengi sana sana.
umesaidia wengi. Si mimi nakwambia alienda kwetu. Na yale alisema, nimekuambia ilikuwa inaonekana na inakuwa ilikuwa yani ni maajabu kwa Collins. Collins ni muombaji.
Haki Collins.
Collins ni muombaji. Collins ni muombaji. Sicheze Collins. Collins.
So tutaenda kumwangalia huku juu.
Tunaweza muangalia hapo. Hapa tulikuwa na yeye hapa mwisho. Mwisho tulikuwa na yeye hapa. Tulikuwa na yeye hapa.
Huko unaenda huko, alikuwa huko.
Tuliachana hapa. Alikuwa ule aliniombea mahala hapa. Ama umeogopa unaweza ingia muone. Ingia akaomba hapa, tukaombea hapa. Mwisho tuliachana naye hapa. Tusipite.
Niliachana naye hapa mwisho.
Mwisho tuliachana naye hapa.
Sasa tutajuaje Collins ako wapi?
Ingia tu ufike pale, hata wewe upige macho pale. Upige macho pale kama unaweza muona.
Hapa ndiye tuliachania hapa.
Sasa tutampata aje?
Tutampata Collins, tutampata. Tuombe tu Mungu, akipatikana mambo itakuwa sawa.
Hiyo ni kweli, mambo itakuwa sawa akipatikana. Lakini sasa hiyo kumpata tutampata aje?
Tutampata.
Naomba tu hata kama mtu anaweza kuwa tu atuelekeze penye yako.
Wewe kaa na imani, wewe kaa na imani, tutapata Collins.
Bora tu ishara ya mtu.
Collins tutampata.
Oh God. Unanitia wasiwasi sana.
Sijali,
Sana.
sijali, mambo itakuwa sawa akipatikana.
Tumwangalie.
Nimwangalie hapo, je, muangalie hapo.
Ni kama kuna mtu anaomba hapo.
Kwani umeona nini? Kwani umeona nini hapa? Nini nakushtua?
Kama kuna mtu anaomba hapo.
Hapa usigope. Hapa hii kichaka. Hapa kichaka hakuna kitu kinaweza tokea mbaya. Hii hapa iko sawa. Kwani umeogopa, umeona nini hapa?
Naona kuna mtu amevaa nguo ya white.
Na huyu mtu ako wapi wewe?
Namuona huku penye ulikuwa unanielekeza unasema tuangalie kama ako huku.
Hapa mahali tuliona tulikuwa na nani mwisho. Hapa ndani. Ni mgani anaweza kuwa ni mgani? Mtu mgani? Mi sioni huyu mwenye unasema.
Amevaa nguo ya white.
Ati nguo ya white. Hapa.
Njoo,
Ndio
usiwe na wasiwasi.
unasikia sauti?
Hata mi sisikii sauti.
Njoo,
Ananiambia nikuje.
Hatuendi. Kwani unaongea na nani?
njoo, usiwe na wasiwasi wowote.
Kuna sauti huku.
Mimi sijui. Mimi si hata sioni hata mwenye anakuongelesha.
Njoo. Nina habari kuhusu yule unayemtafuta. Unayemtafuta hajapotea. Pahali hayupo, yupo pahali pema tena sana. Ila katika safari yake imekumbwa na changamoto si haba. Ndiposa lile kikombe nililomkabidhi haikuwa ya mchezo. Katika hiyo safari kuna wale waliotumia nguvu za kigiza na kuweza kunasua sura yake. Hao walijifanya kama Collins na wakashawishi watu wengi tena sana, wakawaamini kuwa wao ni Collins. Watu hao hao walijaribu kumfuata, ila matokeo hayakuwa sawa. Wale waliomwamini Collins wa ukweli walishukuru na waliamini Collins wa ukweli yupo, na
Na huko Collins mwenyewe ako wapi?
mahala yupo kwa sasa anafunga na kuomba. Ndiposa yule anayetumia jina yake na sura yake aweze kuondolewa kabisa. Usiwe na shaka, Collins yupo, tena yupo salama kabisa. Ila kuna wale kidogo wanaomwamini Collins wa uongo, na kwa sasa mambo yao hayaendi shwari kabisa. Collins wa ukweli ni wa nguvu, anaweza suluhisha tatizo lako lolote ulilo nalo. Kwa sasa yupo pale.
Tunaweza enda kumuona?
La hasha, sasa ni masaa yake ya kuomba. Atakapomaliza kila kitu itakuwa shwari.
Na atakuwa na nguvu mpya na ataweza kurudi hali yake ya kawaida. Usimfuate hapo alipo.
Sasa namaliza kufunga na kuomba lini? Cause nataka kumuona.
Hapana, huwezi kumwona wakati ambapo anaomba na kufunga. Manake kwa sasa nguvu zake kidogo zipo chini. Kuna wale wasio wa ukweli ambao wameweza kuchukua miungu mengi. Ndiposa anafaa kuomba kabisa, kufunga takriban wiki 2 ili arejeshe zile nguvu zake za kawaida. Atakapomaliza hapo, utakuwa na ruhusa ya kumwona. Kwa sasa usikaribie hapo.
Hmm?